Mtazamaji, tukiwa tunaendelea kama hivi ambavyo nimekutanabaishia awali kwamba haya ni mahafali ya 17, lakini pia uzuri ikiwa leo ni tarehe 17, mahafali haya ya 17. Marehemu Sheikh Ramadhan Musa Sungu aliyefariki tarehe 14 mwezi wa pili 2021. Enza uhai wake alisema mahafali haya pia huwanufaisha wafanyabiashara, na kama hivi ambavyo unaona nyuma yangu pembeni kulia na kushoto ni baadhi ya wafanyabiashara wakiwa wametoka maeneo tofauti. Hapa namuona kuna ndugu yangu huyu akiwa ameweka biashara zake hapa, hata tunabaishia tu yeye mwenyewe ananufaikaje na biashara. Labda ndugu yangu, kwanza tufahamu jina lako na unatokea wapi?
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mimi naitwa Badru kutoka Tanga.
Naona nyuma yako hapa kuna biashara hizi, labda unanufaikaje biashara hizi na mahafali haya ya Madrasati Ali Badawi?
Mashallah, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Mahafali yako mazuri. Bana.
Na wewe hii ni ya ngapi kuja hapa?
Hii mara tatu.
Hii ni mara ya tatu. Na labda mara mbili za nyuma na hii mara ya tatu ambayo ndio umefika hapa, bila shaka utaendelea kuja. Kipi umekiona cha utofauti?
Hamna tofauti. Yaani maafa ya Maulidi haya, maafa ya Maulidi haya bado ni mazuri tu bado. Bado yanaendelea vizuri.
Nikushukuru.
Naam.
Na mtazamaji, tukiwa tunaendelea hivyo tayari sasa msafara ule ukiwa unajipanga, na tuelekee sasa eneo la msafara kama hivi ambavyo unaona tunaelekea katika ziara yetu ya kwanza ambapo tunafika katika kaburi la mzazi wa Sheikh Ramadhan Musa Sungu. Tunaenda kwenye kaburi la mzee Musa Sungu mwenyewe kwanza, ambacho ndio kitakuwa kituo cha kwanza. Na mtazamaji wa Mtoro TV, nirejee kukwambia tu haya ni mahafali ya 17, lakini pia mwaka huu yakidondoka tarehe 17. Leo ni tarehe 17, lakini ni mahafali ya 17 na ni mahafali ya pili haya toka kufariki kwa Sheikh Ramadhan Musa Sungu. Kwa mwaka huu mahafali haya yamekuwa na utofauti kidogo. Takriban siku tatu, leo ni siku ya tatu mambo haya yakiwa yanaendelea hivyo, na kama hivi ambavyo unaona masharifu ni zaidi ya 30 waliofika hapa kutoka sehemu mbalimbali, wengi wao wakiwa wametokea kule jijini Nairobi. Tuko nao hapa na nyuma hivi kama hivi ambavyo unaona dufu zikiwa zinapigwa, vijana hawa Madrasati Ali Badawi wakiwa wako namna hii. Yote haya unayapata kupitia Mtoro TV, msimulizi wako katika mahafali haya. Mimi ni Sheikh Mungia, nyuma ya kamera yuko Jafari Chingsi. Nikupe kidogo uhondo uweze kusikiliza huo. Na mtazamaji, kama hivi ambavyo unaendelea kuona ukiyafuatilia haya nyuma, kama hivi ambavyo unaona biramu hizi zikiwa zinaendelea hivyo, lakini pia wanafunzi wakiendelea kupiga dufu kwa ustadi wa hali ya juu kabisa. Nikwambie tu haya ni mahafali ya 17 ya Madrasati Ali Badawi, na ni mahafali ya pili haya kufanyika toka kufariki kwa Sheikh Ramadhan Musa Sungu. Wanafunzi kama hivi ambavyo unawaona wengi wakiwa wametoka maeneo tofauti tofauti, tuko nao hapa kwa pamoja kuhakikisha kwamba mahafali haya yanafanikiwa. Tunaenda katika kituo cha kwanza ambapo ziara yetu hii inakwenda kituo cha kwanza, kituo sehemu ambapo amezikwa mzee Musa Sungu, baba mzazi wa marehemu Musa Sungu. Kituo cha kwanza ndio kitakuwa hapo, lakini kituo cha pili basi tunaenda sehemu gani? Endelea kuifuatilia Mtoro TV. Na ni watu hawa wakiwa tayari wamepita, idadi kubwa ya watu. Ni rejea kuambia kama vile ambavyo nimekutanabaishia awali kwamba masharifu zaidi ya 30 tuko nao mwaka huu, ni tofauti na miaka yote toka kuasisiwa kwa mahafali haya mwaka 2006. Na haya ikiwa ni mahafali ya 17 kufanyika kwa mwaka huu 2022, leo ni tarehe 17.
Na mtazamaji, tukiwa tunaendelea hapa, tuko na mshauri wa Mufti wa Tanzania, tumezoea wenyewe kumuita Mwenye Baba na ndio jina lake maarufu limezoeleka hivyo. Labda Sharifu, kwanza nikwambia asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya ni mahafali ya 17 ikiwa leo ni tarehe 17 mwaka 1444 Hijiria, na umekuwa mara nyingi ukija katika mahafali haya. Kwa mwaka huu umeona kuna utofauti na miaka iliyopita, ama mwaka huu na miaka iliyopita yote iko sawa?
Kitu cha kwanza, kitendo hakitegemei tofauti kuliko kutegemea chatendeka hata kwa mtu mmoja. Lakini tumeona watu wengi na hima kubwa na ni kikubwa kushinda cha mwaka jana, lakini si tatizo hilo wala si maana kikiwa kimeshinda cha mwaka jana, sababu kitu katika dini hakiangaliwi wingi, haangaliwa namna ya kutenda. Lakini mpaka sasa kiko katika tarika ile ile na mwendo ule ule na kuzidi. Ndio hapo tunaweza kusema kimezidi, lakini mabdai, yani msimamo, maadamu ni ule ule na mwendo ni ule ule, basi kizidi kipungue si kitu.
Mtazamaji, nikiwa naendelea kupewa maelekezo, nikwambie tu haya ni mahafali ya 17, lakini tu labda nije tu kwako Sharifu, mwaka jana wakati una mtoto wa marehemu Sheikh Sungu mnamsimika rasmi kuwa msimamizi wa haya, mnaona je, anakwenda anafuata nyayo za baba yake?
Taban, imani yetu na itikadi yetu na dhana yetu na vile tunavyoona kwamba mambo yaendelea kama wakati wa mzee wake ule ule, tukitaraji yazidi kuendelea inshallah taala.
Labda kama ni neno la kumshauri, unataka afanye nini sasa kuendeleza zaidi yaliyo mazuri?
Hapa tuliopo hana haja kushauriwa chochote, ni kupitisha tu zile nidhamu na kaida na dasturi ambazo kwamba amezikuta kwa wazee wake inshallah taala.
Mtazamaji wa Mtoro TV, tukiwa tunaendelea hivyo, nikwambie leo ikiwa ni tarehe 17 imesimama vyema 2022, lakini sawa na mahafali haya 17 1444 Hijiria, mwaka wa Kiislamu. Mtazamaji, ikiwa tunaendelea kukutanabaishia kile ambacho kinaendelea kutokea, hawa ni baadhi tu ya Waislamu waliofika hapa, na tunaenda katika kituo cha kwanza ambapo amezikwa Sheikh Musa Sungu. Huyu ni baba mzazi wa Sheikh Ramadhan. Tunaenda pale, alafu kituo cha pili kitafuata na tutakujuza ni wapi ambapo tunaelekea. Na mtazamaji, kama hivi ambavyo unaona ni msafara huu ukiwa unaingia hapa katika makaburi haya ambapo nimekuambia tu hapa ndipo alipozikwa Abrahaman Musa Mbaji, lakini pia amezikwa hapa Sheikh Musa Sungu katika kaburi hili ambalo unaliona hapa. Mwaka huu masharifu ni zaidi ya 30 ambao tuko nao hapa, na nyiradi hizo zikiwa zinaendelea. Tuzisikilize nyiradi kwanza.
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar.
Na mtazamaji, ni Sharifu huyu Ahmad Mwenye Baba akiwa ndio anafika hapa, na hii ni gari ambayo inaondoshwa na mmoja wa wanafunzi wa Sheikh Sungu, Ustadhi Rajai Ayubu akiwa ndo anaendesha gari hii, lakini amempakia hapa Sharifu Mwenye Baba, na tunaona hapa baadhi ya waumini wakiwa wanamsaidia Sharifu Mwenye Baba kushuka pale, na
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar.
Sharifu akiwa ndio anashuka pale. Na nikwambie tu haya ni yote kupitia hapa Mtoro TV, mahafali ya 17, na hii ni ziara yetu katika kituo chetu cha kwanza tukiwa tuko hapa.
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. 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 Subhanallah walhamdulillah
Na namuona hapa Sharif Mwinyi Baba akiwa ameongozana hapa na mudiri wa Madrasat Ali Badawi Muadh Musa Sungu akiwa anamuelekeza hapa Sharifu kaa hapa, na masharifu wengine hawa akiwa ndio wanaendelea kupeana maelekezo hivi, na yote haya ni kupitia hapa Mtoro TV.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر.
Na mtazamaji tu msikilize sasa Sharif Mwinyi Baba.
Alhamdulillah, tuko hapa na sote tunajua hapa ni kwa nani tu yataka Muadh uko hizi ratiba ni dharura muzidhibiti. Tujue tukija hapa desturi soma Yasini kisa fanya hili, maanake zaweza zikapotea au sisi tukawa hatujui tukalifanya jambo pengine sio ile nidhamu inayofanya. Hapa nafikiri huwa tukisoma Yasini bado tukumbuka, lakini muzithibiti kwa uzuri, tukia tuwafanye mambo kama sura ya ada.
Mtazamaji, maelekezo akiwa yanatolewa na Sharifu hapa, basi safu ya mbele yote hawa ni masharifu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Tumsikilize moja kwa moja sasa.
Al-Fatiha bi niyati ziyara wa ta'jil al-bishara anna Allah yaghfir lahum wa yarhamhum wa yu'li darajatihim fil janna wa yanfa'una bi asrarihim wa anwarihim wa nafahatihim wa bi niyyati anna Allah yaghfir lahum wa yarhamhum wa yuskinhum fil janna. Ala hadhihi an-niyya kulli niyatin salihah wa ila hadrati an-nabi Muhammad al-Mustafa sallallahu عليه وعلى آله وأصحابه الكرام. الفاتحة وياسين أثابكم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت.
الباقية والعظام النخرة التي خرجت من الدنيا وهي بك مؤمنة. صل على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد وأدخل عليهم روحا منك وتحية منا. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa kama tulivyotangulia kuitoa ratiba, tutatoka hapa na tulisema hatutokuwa na mazungumzo katika vituo hivi kwa sababu ya kuchunga wakati. Mazungumzo yatakuwa ziara la mwisho la Sheikh. Tutatoka hapa tutaenda kwa kijana alioshirikiana na Sheikh Sungu, tutamzuru pale Bwana Ismail. Kwa nini tunazuru pale? Tutaeleza kwa ikhtisar, kisha tutafata maelekezo kama ambavyo tutafanya kama ambavyo huwa tafanya mara zote. Basi tuendelee na ratiba.
Mtazamaji, tukiwa tunaendelea, tunatoka hapa katika kituo cha kwanza na sasa tunaenda kituo cha pili cha almarhum Ismaili. Ni mmoja wa wafanyabiashara hao walikuwa wakishirikiana na Sheikh Ramadhan Musa Sungu. Kituo chetu cha pili kitakuwa hicho. Hii Mtoro TV.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر.
Mtazamaji wa Mtoro TV, kama hivi ambavyo unaona, hao ni baadhi ya waumini mara tu baada ya kutoka katika kituo chetu cha kwanza ambapo amezikwa Sheikh Musa Sungu, baba mzazi wa almarhum Sheikh Ramadhan Sungu. Na sasa tupo kituo cha pili, na kwa mbali kama hivi ambavyo unaona waumini wakiwa wanaendelea kufika katika kituo hiki cha pili kwenye maziara haya ambayo tunayatembelea asubuhi ya leo ya tarehe 17, ikiwa ni mahafali ya 17 mwaka 1444 Hijiria. Tuko hapa na huu ni mwaka wa pili mahafali yanafanyika bila ya uwepo wa Sheikh Ramadhan Musa Sungu. Hapa ndipo alipoazikwa mmoja wa vijana waliokuwa wakishirikiana na marehemu Sheikh Sungu enzi zao hizo, niseme hivyo, nimwite Ustadh Ismail, yeye amezikwa hapa na tuko hapa katika mahafali haya 17 na mwaka huu 1444 Hijiria, mahafali haya yakihudhuriwa na masharifu zaidi ya 30 tuko nao hapa. Basi wakiwa wanaendelea kujiongea hapa, ni kusikizishe hizo nyiradi ambazo wanaendelea kufika nazo hapa, na tutawaona wenyewe wakati wanaendelea kushuka. Tusikilize nyiradi hizo.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله
Na kwa mbali Sharifu hivi ambavyo wanaendelea
أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا
Sharifu Ahmad Ahmadi mwenye baba akiwa ndio anashuka pale. Niliyokuambia gari hii ambayo amepanda Sharifu mwenye baba inaendeshwa na mmoja wa wanafunzi wa Sheikh Sungu, Ustadhi Rajai Ayubu ndio ambaye anamuendesha Sharifu mwenye baba, na tunaona masharifu hawa wakiwa wamekewa eneo lao maalum hili, na nyiradi hizo zinaendelea.
إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر.
Ni Sharifu Ahmad Ahmadi mwenye baba akiwa ndo anakaa hapo na nyiradi hizo zikiwa zinaendelea.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر.
Mwadhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Hapa ni kijana ambaye alishirikiana sana na Sheikh katika kuendesha harakati za kimadrasa. Mara alipofika Sheikh hapa, huyu alikuwa ndio, huyu ni moja kati ya walomshika sana Sheikh alipofika hapa kuanza harakati za kimadrasa. Basi Mwenyezi Mungu alipomwikhtar Sheikh akaona ana haki na wajibu wa kuwekewa kitu kama hichi. Sisi ikawa baada yake yeye pia ni kuendeleza yale aloyaasisi. Basi tukifika hapa somo Ikhlas ihda ashara, kisha tukamrahamu, tutakapomaliza taendelea na ziara. Basi mimi nirudishe mic tuendelee na ziara.
Al-Fatiha binati ziara, tutafuatia kwa nia ziara. Mwenyezi Mungu amrahamu yeye na waliokuwa pamoja na yeye hapa, na atupe na sisi mazingatio ya mauti, ndio ziara pia tuzingatie. Huyo kijana ameondoka, na mimi nitaondoka, na wewe utaondoka, na kila mmoja ataondoka. Ndio Mtume katuambia, nilikuwa sitaki muzuru siku za mwanzo, watu si wakaona muabudu makaburi, lakini sasa imani imekamilika, zuruni inawakumbusha akhira, Inatukumbusha hima ya kijana huyo kusimama na almarhum. Pia miongoni mwa faida ya ziara ni hizo, tumuombea yeye, tujiombea na sisi inshallah. Fabiniyati ziyara wa taajili albishara wa ila hadrati nabi Muhammad al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi al-kiram. Al-Fatiha wa ikhlas 11.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Alikozikwa kijana aliojitolea umri wake katika kuisimamia dini, kasoma akawa mwanachuoni, akawa naye ni sehemu ya wanaoshirikiana na Sheikh katika kuendesha darasa, Ustadh Muhammad Wazir. Tutakapoenda hapo na pale, kama ilivyokuwa ada, tutakusoma Suratu Yasin, kisha naye tutampelekea thawabu, kisha tutaendelea na ziara yetu.
Na mtazamaji, tukiwa tunaondoka katika kituo chetu cha pili, tunaelekea kituo cha tatu ambapo kijana huyu kama hivi ambavyo umesikia maelezo yake, lakini ungana na Mtoro TV.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر.
Tukifika kituo cha tatu nitakujuza kwa undani zaidi. Na mtazamaji wa Mtoro TV, tukiwa katika kituo hiki cha tatu hapa ambapo mmoja wa vijana walioamua kujitolea kushirikiana vyema na Sheikh Sungu Ustadh Mohamed Waziri, na hili ndilo kaburi lake na haya ni makaburi ya familia. Tuko hapa katika ziara yetu ya tatu hii katika mahafali haya ya 17 Madrasati Ali Badawi yakiwa yanaidhimishwa hivyo, lakini pia ni mahafali ya pili toka kufariki kwa Sheikh Ramadhan Musa Sungu yakiwa yanafanyika haya bila uwepo wake. Masharifu wako hapa, na kama vile ambavyo nimekutanabaishia awali, mwaka huu 1444 tunao masharifu zaidi ya 30 tunao hapa kwa mara ya kwanza toka kuasisiwa kwa Madrasati Ali Badawi mwaka 2006. Hii 2022 akiwa ni mahafali haya 17. Masharifu ni wengi mno na mengi utayapata hapa, na haya yanakwenda usiku. Tunahitimisha kwa mahafali yale ambayo yanafanyika, lakini sanjari na dua kubwa ambayo inafanyika msikitini wakati ule wa usiku mnene, muda ambao ni muda mzuri zaidi kwa ajili ya dua. Nyiradi zilikuwa zinaendelea na masharifu sasa wakiwa wanafika hapa, biramu hizi, bendera hizi kama hivi ambavyo unaziona zinakuja hapa na ndugu zetu ambao tunashirikiana nao vyema. Tuzisikize nyiradi hizo
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر.
na utaratibu ukiwa uko vizuri zaidi, masharifu wanateremshwa kwa utaratibu ulio mzuri, wanasindikizwa kwa utaratibu ulio mzuri kama hivi ambavyo unaona. Ni masharifu wengi kama hivi ambavyo unaona. Namuona kiongozi mkuu Sharif Ahmad Ahmadi mwenye baba akiwa ndio
لا إله إلا الله والله أكبر.
akiwa anafika hapa, lakini pia kwa mbali mudiri akiwa anapita hapa,
الله والله أكبر.
Ustadhi Muadhi mudiri, mara tu baada ya kupata ile ijaza mwaka jana, ndio tuko nao hapa, na yote haya endelea tu kufuatilia, endelea kuyafuatilia haya.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر.
Tumsikilize sasa mudiri wa Albadawi Ustadh Muadhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Hapa ndipo alipozikwa mmoja kati ya vijana ambao wamefanya kazi kubwa sana katika madrasa Ali Badawi. Alijitolea ujana wake mpaka Mwenyezi Mungu alipomkhtari kuisoma ilmu na kuisomesha. Aliamua kuchukua kazi ambayo miongoni mwa kazi bora kuliko yoyote. Si kusoma kisha akaacha, akaamua kutumia umri wake wote kuisomesha ilmu. Alipomkhtari Sheikh akaona katika ziara hii pia naye ana haki ya kufanyiwa hichi tunachomfanyia. Sasa mimi kama nilivyotangulia kusema hapa, tutaisoma Suratu Yasin, lakini kwa uongozi wa wao mabwana, na hichi wanachokipata, wanachokivuna wamekipanda wao. Basi mimi siendelee sana kusema, maiki hii nirudishe kwa sahibul makam atuongozee ziara. Assalamu alaikum.
Ni ipi jina lake? Iko wapi? Ni hii. الفاتحة بنية الزيارة وتعجيل البشارة والأمارة. إن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم. على هذه النية كل نية صالحة، وإلى حضرة النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وآله وأصحابه الكرام. الفاتحة وياسين. أثابكم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اجعل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وسادتنا العلويين والهدى وجميع سادتنا الأشراف، ثم إلى أرواح من قصدنا لأجلهم عبادك المرحومين وإمائك المرحومات. اللهم أوصل إليهم ثواب ذلك، اللهم أوصل إليهم ثواب ذلك، اللهم أوصل إليهم ثواب ذلك، واجعل ثواب ذلك فداء للجميع من النار، وعتقا لهم وفكاكا لهم، واغفر لهم وارحمهم واجمعنا وإياهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وأوليائك المفلحين. اللهم افعل بنا وبهم آجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم. بفضل سبحان ربك ذات عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sasa tutatoka hapa, kituo kinachofuata ni moja kati ya vituo ambavyo ndo msingi na vyenye historia ya kuasisiwa kwa taasisi hii ya Madrasatu Ali Badawi. Ni moja kati ya vitivo au misingi ya taasisi hii. Tukifika pale tutaeleza ni kitu gani. Basi tukitoka hapa twende kwenye mti ule ambako ndiko.